Ile inaitwa CBC. Mwalimu hajui, mtoto hajui, mzazi hajui. Hii ni elimu sampli gani hii ya Ruto? Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, mimi nilikuwa waziri wa elimu kwa miaka 3.5. Tunaelewa jinsi ya kuendesha nchi. Tumenyamaza tukiangalia mambo yote haya. Ndio sababu mimi na ndugu yangu Raila ambaye amelala, Mungu ailaze roho yake vizuri. Mimi mara mbili nikawa mgombea mwenza wa Raila. 2022 nikasema ngoja sasa nisonge nyuma kidogo tusaidie Martha Karua na Raila. Nikajaribu kumweka Raila awe president wa Kenya, akaibiwa. 2013 tukashinda na Raila wangu hatukushinda. 2017 tukashinda tena hatukushinda. Wakenya, imefika mahali nyinyi watu wa Malava mwanzishe kusema ushindi wa Panyako ni ushindi wa watu wa Malava. Mko tayari? Mko tayari kulinda hiyo kura? Wangama sema tumekataa wizi wa kura Kenya kabisa, forever and ever. Kenya is a multi-party democracy. Usiambiwe na mtu kwamba ati serikali. Wewe under Constitution 2010 you are the government. Inasema we the people. Haisemi we kina Farouk na we na wale wengine. Ni we the people of Kenya exercising our sovereign right to assemble na kufanya mambo yetu. Tunaamua kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kwa hivyo hii timu naona hapa tutashikamana na tumekuja kuwaomba nyinyi mtapatie Wakenya, watu wa Malava, mpatie Wakenya zawadi ya kwanza ya kukataa siasa ya ufisadi, ya kukataa siasa ya kuongwa na Farouk hapa. In fact, ili jina Farouk linatukumbusha vile watoto walikuwa wanashikwa wanaweka ndani ya boot ya Subaru. Kamanda hicho kikosi alikuwa ni Farouk, na tunajua kuna mpango Alhamisi ijayo, mwinyi msipige kura, iwe mali hiyo yote ni tear gas, ni tear gas. Kina mama wakimbia waseme hatutapiga kura. Hiyo ndio plani yao. Wangapi wanasema hiyo plan tunaijua na tutaiharibu? Wangapi atakuja kupiga kura liwe liwalo, kuwe mchana, kuwe rain or shower, you will vote because it is your right. Leo nyinyi mmetia fora kufukuza polisi because polisi ni watumishi wenu, wanakataza mkutano, sijui mahali tumepitia na kwingine, wakafukuzwa, wakafukuzwa. Tena wale watu wamelemewa zaidi ni polisi. Mtu yeyote ambaye analipwa mshahara, wengi wanatuambia usiku, "Kalonzo, msilale, tuko pamoja nanyi," because ushuru wa Kasongo umekuwa too much, umekuwa too much. Yaani maisha, gharama ya maisha ni too much, na hiyo ushuru anayochukua anaweka kwa mfuko yake, kama vile wenzangu amesema. Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, tumekuja mjue kwamba tuko pamoja nanyi. Mimi na Malala tumetoka Magarini, nadhani hata sauti yangu ikapindulia huko, eh? Na tunarudi huko, tulianza mbele. Hata mimi naenda hapa Unguja kwa sababu mtu anaitwa Wandayi alipatiwa kazi na Ruto, akasahau vile alikuwa leader of the majority. Kwa hivyo